Kila inapofika mwisho wa mwaka, basi Alikiba anaofunga mwaka kitofauti sana. Tunaona akiwa anafunga mwaka na King Kiba, lakini pia anaachia kazi mpya inapofika mwishoni mwa kumaliza mwaka. Sasa kupitia mtandao wa X, Alikiba ameshare kitu ambacho kinaashiria huu mwaka huu kuna mambo makubwa mawili yanakuja kwenye tarehe mbili tofauti. Sasa hapa kwa wale mafundi ama wataalamu wa namba za Kirumi, nadhani hii watakuwa wanaelewa Alikiba amemaanisha nini. Of course nitakwambia nini maana ya hiki ambacho Alikiba amekiandika. Sasa hapa kwanza aliandika XII.VIII.MMXXIII. Ina maana ni Disemba 8, 2023. Alafu hii ya pili ameandika XII.XX.MMXXIII. Sasa hii maana yake ni Disemba 20 mwaka huu. Kwa hiyo hii ya kwanza ni tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2023. Alafu hii ya pili ni tarehe 20 mwezi huu wa 12 mwaka huu. Unaona ukiangalia kwanza hapa VIII hii ni 8 kwa wale mafundi wa namba za Kirumi. V ni 5, ukiongeza is I 3 mbele inakuwa 8. Alafu X II hii ni 12 kwa sababu X ni 10 alafu II ni 2. Kwa hiyo ukichanganya hapo inakuwa 12. Alafu mbele ni MM, M ni 1000. Kwa hiyo kuna M2 inakuwa ni 2000, alafu XX III hii ni 23, kwa hiyo 2023. Na hii ya chini hapa kama kawaida hapo naona kabisa ni tarehe 20 mwezi huu mwaka huu, kwa sababu XX inakuwa ni 20. Sasa hizi tarehe mbili, tarehe 8 Disemba, tarehe 20 Disemba, kuna nini kinakuja? Anaachia ngoma kwenye tarehe hizi au kuna show kubwa atafanya kwenye kufunga mwaka? Hatuwezi kufahamu, lakini kwa hiki ambacho amekiandika Alikiba, bila shaka kuna matukio mawili makubwa yanakuja kwenye hizi tarehe mbili, Disemba 8 na Disemba 20 mwaka huu. Tusubirie tarehe zifike tuone Alikiba ana lipi la kutuletea. Unaweza kutabiri ukadhani au ukatuambia unadhani Alikiba anakuja na kitu gani kwenye hizi tarehe mbili, tarehe 8 na tarehe 20? Ni ngoma mbili au kuna show kubwa zitafanywa katika tarehe hizi mbili? Wewe unafikiri ni nini kwenye kile ambacho unakiona? Tuambie mtazamo wako na endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.